You do your, them vex. Gaza Nation girls.
Awesome TV, Ran Awesome TV. Leo nimekuletea wasanii kutoka pande za chini ya reli kama harakati zetu zinavyosema. TV hii ni kwa ajili ya wasanii wachanga na wakubwa. So leo tuko na vijana hapa kwa ajili ya kuweza kufanya nao interview na kuwauliza maswali baadhi, kitu gani wanachokifanya tofauti na music, tofauti na kazi zao, wanashughulika na kitu gani. That's why leo tuko hapa.
You do your, them vex. Gaza Nation girls.
Waje Arif, mambo anasemaje?
Mzuka sana.
Aha. Tuanze na kulia. Watazamaji wangependa kukujua na kukufahamu kwamba wewe ni nani, unatokea wapi na unafanya nini.
Yeah. Mi kwa majina naitwa Laurian Filipo, ila nafanya music, natumia jina la Lau P. Lau P ukinitafuta unanipata. Natokea pande za chini ya reli Unga Limited. Yeah.
Yo, huyu ni Lau P kama alivyojitambulisha mwenyewe. Kushoto kwangu pia nina msanii ambaye ni underground, ningependa ajitambulishe mbele yenu. Oi, inakuwaje man?
Oya oya oya, Fudo Arif.
Watazamaji wangependa kukufahamu background yako, unaitwa nani, unafanya mbishe gani?
Ya, wananiita King Zabi, natokea pande za duniani Limited hapa.
Wow.
Nafanya muziki wa hip hop. Ya, ndo kazi zangu hizo.
That's good, that's good, my man. Aha, this is Ran Awesome TV kama nilivyokuambia mwanzo. Hapa tuko na Lau P, tuko na bwana nani tena?
Boo Soldier, Boo Soldier.
Bu Soja, Bu Soja. Ah, ili jina lake limekaa kibabe sana mzazi. E bana eh. Kulia kwangu hapa Lau P.
Yeah.
Watazamaji wangependa kujua kwamba tofauti na musician unaofanya ni kwanza tungependa kujua ni aina gani ya mziki unaofanya na nje ya mziki unaofanya ni kitu gani tofauti na mziki unakifanya ili kuweza kufikia mafanikio.
Yeah. Oh, mi mziki naofanya nafanya mziki wa hip hop ndo ulionikolea sana, na tofauti na mziki wa hip hop mimi najihusisha na mambo ya education. Nimesomeaga ualimu. Hapa nilipo pia niko kwa ajili ya kusubiria ajira maalum kutoka serikalini. Kwa hiyo tofauti na muziki, mi naweza nikasema ni mwalimu.
Ya, Lau P ni mwalimu tofauti na mziki. Kama unavyojua walimu basi wanakuwa ni front na wanafunzi wengi mbele yao. So vipi, miwani ni aibu au ni nini bro?
Ah, so aibu, unajua hapa niko kwenye kama vile music, niko kwenye music tofauti na shuleni. Hapo napokuwa darasani takuwa kama darasani, lakini napokuwa kwenye mambo yangu ya sanaa itabidi nionekane kama vile niko kwenye sanaa.
Yeah, that's true, that's true man. Umesema wewe ni mwalimu na unasubiria ajira kutoka serikalini right now. Turudi kwenye kitu ambacho kimetuleta hapa, swala lako la music. Music, huu mziki unaofanya hadi sasa hivi umekupa mafanikio gani?
Yeah. Ah, kiukweli huu mziki mi naofanya, mafanikio yalionipa labda umenisaidia kukuza tu fans. Yaani tuseme bado sijaweza kupata income yoyote kuhusiana na music, ila muziki huu umeweza kunisaidia mi kujulikana, labda kupata some helps. Yeah.
Ndio, ndio. Kwa hiyo kwenye mziki huu unaofanya bado haujaanza kukuingizia chochote, ila tayari umeshapata fan base. Je, vipi studio unakoenda kufanya music, kuna mtu ambaye yuko background na wewe anakusapoti as manager au unajichangachanga tu mwenyewe nini mpaka kufikia kurekodi studio? Watazamaji wangependa kufahamu ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia hapo.
Yeah, kiukweli mziki wangu naofanya mara nyingi najichanga, ila kuna sana jichanga inapelea, anatokea mtu ananisaidia kwamba kamalizie kufanya kama ni audio kama hivyo.
Good, good, good sana. Busoja, naona uko busy sana mzazi.
Oya oya. Yeah man.
Ya master. Huu mziki mnaofanya chini ya reli hip hop huwa watu wengi wanasema hip hop haiuzi. Hip hop haiuzi. Vipi nyinyi mna deal na mziki wa hip hop na vipi mtapata mafanikio kupitia mziki wa hip hop endapo watu wengi wanasema kwamba hip hop haiuzi, na tumeona wasanii kadhaa wa kadha ambao wamefanya mziki wa hip hop na wakaacha kutoka kwenye mziki wa hip hop wakaamua kuimba. Vipi wewe sasa kuingia kwenye mafanikio ya hip hop haiuzi na wakati mnafanya hip hop?
Bro, kwamba ni sio kwamba hip hop haiuzi. Kwamba ni watu huwa wanataka kitu kizuri.
That's true.
Yeah, kweli kwamba watu wanataka kitu kizuri. Tukimwangalia kama Mwana FA anaimba hip hop lakini ni mtu mwenye mafanikio. Sio kwamba hip hop haiuzi. Yaani ni kwamba watu wanataka kitu kizuri. Sasa kwa hiyo sisi tumejipanga yani sasa hivi kufanya kitu kizuri ile watu roho inapenda. Kwa hiyo yeah man, tutafanya kitu kizuri tu, ni wao tu kutupa ile support yao na sisi wenyewe tutakaza. Yeah, iko kama hivyo bro.
Yo, kama unavyosikia ndugu mtazamaji, hip hop sio kwamba haiuzi, ila ni kufanya good music ili wasikilizaji hadhira waweze kukuelewa. Ndio kitu ambacho watu wanatakiwa kufanya. Hip hop is go better man. Lau P.
Yeah.
Tunasema tu Lau P unachana unachana ile laana, lakini hatujasikia ukatupa ladha kidogo ili wana Watanzania nao waweze kukuelewa kwamba yeah, that's good man, kitu gani unachokifanya is real better.
Yeah. Na naweza nika freestyle au pia naweza nikachana.
Yeah, mimi nadhani ungetupa michano.
You do your, them vex. Gaza.
Nilikotoka si pale ni kule, acheni nene mbele zorana za kale mi sinipigie kelele, ulisema unanijua, njoo nitambulishe. Ulisema na usibishe, ulisema na usibishe, ulisema na usibishe. Kwa asiyenijua atasema najisikia, ila kwa anayenijua ndo atazidi kunasia. Kushoto kulia, wote wanashangilia, kichwani kama na steam za bia. Karibia naanza kusinzia, kuchana naendelea, ila kuna boya nazingua. Kwa nini hataki niendelee kwa chania? Okay, nimejua mambo ya kuambia, ila nitaanza na karibu my dear. Najua moyoni unanisikia, unatamani sometime niwe na kupiga gia, naogopa milele utanililia. Nakupa lavu ili unipe lavu, usiniletee michezo michezo hadi unishike ndevu, japo ni fupi usinishike ndevu. Nilikotoka si pale ni kule, acheni nene mbele zozana za kale mi sinipigie kelele, ulisema unanijua, njoo nitambulishe. Ulisema na usibishe, ulisema na usibishe, ulisema na usibishe. Ni kwamba tuna njaa, usituambukize hapi zako jomba. Sisi si watoto wadogo, hizo ni lambalamba, hizi siyo ndumba, hizi ni nguvu za Mumba. Mungu mweza wa yote bana.
Woza, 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 woza. That's good. Okay. Kama mlivyomsikiliza msanii Lau P, Lau P, Lau Pizzo alivyotuchania mistari hatari. I say, jomba, kwanza congratulations man.
Thanks brother.
Sikujua kwamba huku chini ya reli kuna wasanii wakali wa hip hop kama wewe master.
Yeah.
I say big up sana.
Thanks.
You do your, them vex. Gaza Nation girls.
Kutokana na muda wetu hauturuhusu, muda wetu nao unakimbia sana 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 sana, ndugu mtazamaji. So Lau P, ni kitu gani ambacho ungependa kuambia mashabiki zako, kuwaomba kitu, kuwaambia kitu?
Yeah.
Hebu tupe maneno yako ya mwisho kabla hatujamalizana na wewe master.
Thanks brother. Neno la mwisho naweza nikasema kwamba napenda kwanza mashabiki zangu wote. Cha pili naweza kusema kwamba wasubirie kazi zangu, wasiseme Lau P yupo. Lau P yupo na anafanya music. Kwa hiyo wasubirie kazi zangu soon. Thanks brother.
Bu, Ni neno gani ukipenda kuambia watazamaji, neno lako la mwisho ili tuweze kumalizana na hiki kipindi?
Yaani kwamba tupe support maniga, sisi tunakaza, vitu vizuri vinakuja.
Eyo, eyo, kama mlivyomsikia Buu Soldier, maniga muwape sapoti. Nyinyi ndio watazamaji wao, nyinyi ndio walaji wao. Hawa kazi yao ni kupika, kurosti nini, watuletee mapochopocho matamu. It mean that watuletee good music kwenye industry hii ili tuweze kupokea kitu kizuri, kwa sababu kitu kibaya kama tunavyojua sio Tanzania uoga tuna lakini kama mnavyoelewa sapoti ndio inahitajika. Wanahitaji sapoti ili kuweza kufikia sehemu fulani, wanahitaji sapoti kuweza kufika malengo yao, wanahitaji sapoti kuwa wasanii wakubwa kwenye hii industry hapa Tanzania pamoja na East Africa na Africa na kukimbilia the world kwa ujumla. Asanteni, mlikuwa nami mtangazaji wenu Willy Gang kutoka Ran TV Awesome.
You do your, them vex. Gaza Nation girls.
Motherland Records.